Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe, please subscribe, please like, please comment na ushare katika magrupu mbalimbali. Kwenye kusubscribe sasa, shika alama ya kengele, shika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na ushike alama ya kengele. Kila ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Video ya leo nimekuja na video pendwa zaidi, mambo ya hiriki shoga. Shoga, mambo ya leo, mambo ya hiriki. Inafanya kazi gani? Kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kikao cha leo ni kikao cha wanawake hiki. Yaani kikao cha wanawake na wanaume pia, kikao hiki watajumuika. Maana kikao kimekuwa yani kimetaradadi. Yaani kikao changu cha leo ni kigumu sana. Kikao changu kinasema hakuna kuachika. Hakuna mume wa mtu kuchepuka. Anayesubiri kuachike, mwambie atasubiri sana mwaka wake huu ni 2020 hii kitu. Unachotaka kufanya, tafuta iriki yako. Haijalishi ni iriki ya namna gani. Iwe iriki ya unga au iwe iriki ya maganda. Kama utapata iriki ya maganda, tafadhali menya yale maganda, yatoe nje. Ukishatoa nje, usage, utwange ule unga wa iriki. Mimi wa kwangu nimeusaga, nimenunua kabisa iriki ambayo imeshasagwa. Inakuwa tu iko ni poda kabisa kama hii. Kwa hiyo wewe ukisaga utapata ambao yuko vizuri zaidi. Kazi ya hiriki. Kwanza naanza na kazi kabla sijafika kazi ya jinsi ya kutumia. Kazi ya hiriki. Kwanza kabisa inakusaidia katika mahusiano yako, bwana wako kutulia. Inakusaidia mume wako atulie. Inakusaidia mwanamume wako asiwe na mchepuko, akuone wewe kama malkia. Basi kama atakuwa ni mwanamume ataonekana kama mfalme ukitumia hiriki. Hiriki ni dawa kubwa sana. Mapenzi yatanoga shoga. Uongo kitu gani bado unataka? Mwaka huu hauachiki mbona? Uko na Cute Flora? Hey, kama kikao kilichopita tulivyokubaliana hakuna kuachika. Kwa hiyo ndio hivyo. Ukishapata hiriki yako vizuri shoga yangu, umepata hiriki yako vizuri, tafuta chota kidogo. Yani mimi ya kwangu hii hapa jamani, sitaki kuitoa lakini inabidi tu niitoe. Yangu hii hapa powder. Umeiona? Kitu hicho. Kitu hicho baba. Poda yangu mimi hii ambayo nitaitumia. Ngoja niweke hapa. Unachotakiwa kufanya, tafuta maji yako. Yaani tafuta maji. Na hayo maji unayotafuta hakikisha inakuwa ni sufuria nyeupe. Yaani sufuria yako isiwe sufuria ile yenye weusi kwa chini, namaanisha sufuria kama vile mpya. Sufuria mpya, si unaijua sufuria mpya? He. Unachukua huu dawa yako hii, unaiweka katika maji yako, na hakikisha iwe siku mwezi ukiwa mkubwa. Yaani mwezi ukiwa full, yani umejaa ule mwezi unakuta umezunguka kama hapo unavyoona kwenye picha, mwezi ambao umezunguka. Ukishapata mwezi, ukishaweka katika maji yako, kipindi cha mwezi ambao umekuwa mkubwa sasa, unachukua unaenda kuoga. Kila asubuhi unaoga, ikifika jioni unaoga, sababu mwezi wako pia utakuwa unakuwa asubuhi mkubwa, jioni unakuwa mkubwa vile vile. Kwa hiyo unaoga. Huongei chochote shogangu, huongei sana we mchawi. Huongei kitu chochote, wewe unachokifanya kwenda kuoga tu, unajimwagia mwagia. Lakini hakikisha kabla hujaanza kuoga hii dawa, hakikisha umeanza kuoga kwanza na maji mengine. Yaani umeoga maji mengine na sabuni, alafu baadaye hii inakufuata kwa juu unaoga. Shoga, nyota yako itang'aa, magari yote ya nchi nzima atakuwa anasema anakugeukia wewe. Shoga kwanza. Ukiachilia mbali kuhusu mahusiano na mapenzi, kwanza hii kitu inafanya kazi pia katika afya ya mwanadamu. Kwa hiyo haina madhara yoyote. Usipofanyiwa kazi kwenye mahusiano itakufanyia kazi kwenye afya. Kwa hiyo wewe unapambana tu hapo, pambana pambana, huu mwaka hauachiki. Mwambie anayesubiri kuachika ataachika yeye kwanza. Michepuko mpo. Mnataka kutoa wenzenu nyewe kuweza. Kwa hiyo habari ndio hiyo, hakuna kutolewa mtu hapa, atatoka yeye. Kama kakukuta atatoka, kama umemkuta unatoka. Mwaka huu shoga yangu, utanisamehe kama wewe mchepuko eh. Lakini hakikisha kama mchepuko, kula kwa akili, yani kula usimuumize mwenzio. Ukimuumiza mwenzio ndio hivyo tunakutoa vizuri tu, hatukuonee hata huruma, kuonea huruma wewe amekuzaa wewe, wewe ndugu yako kwanza.
Kwa hiyo habari ndio hiyo, ukitumia oge kwa muda wa siku 3, ukishafika siku 3 naomba utuletee majibu. Uoge asubuhi na jioni, hakuna kuongea kitu chochote. Wewe unachokifanya nenda kaoge. Masharti mengine, hakuna kuogea chooni, usiogee chooni, aidha uogee ndani kwako au uende kaogee nje kama utaweza. Kama mgeni katika channel hii, naomba usubscribe hapo chini kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na ushika alama ya kengele. Kila ninapopost unakuwa wa kwanza kuangalia video zangu. Hakikisha unaangalia video yangu mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa kitu gani namaanisha katika mada yangu ya hiriki. Nawapenda sana, tutaona video inayokuja.